Historia yangu ya maisha yangu kabla ya kuumwa nilikuwa nimeanza darasa la kwanza. La kwanza nilikuwa niko la pili nafikiri. Nilikuwa niko kama la pili. Lakini baada ya kuumwa nikasimama kwenye habari ya masomo. Ingawa wazazi wangu walikuwa tayari kunirudisha wakati na hali hii hii nilionayo. Ila walimu wa shule hiyo pamoja na mkuu wa shule, kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo, walianza kuingiza mazingira fulani hivi ya kuninyanyapaa. Nikalazimika kukaa nyumbani kwanza kwa muda. Tatizo la ugonjwa ambalo nilikuwa nalo, hata mimi sina jina la moja kwa moja. Mazingira ya ugonjwa hivyo nitokea, yalinitokea kama ugonjwa wa kuparalyze fulani hivi. Na huo ugonjwa uliponipata ni paralyze kila kitu. Mikono ilikuwa haifanyi kazi, kama miguu ambavyo haifanyi kazi. Yani hakuna chochote ambacho nilikuwa naweza kufanya, isipokuwa tu ni macho tu ndio yalikuwa naona na masikio ndio yalikuwa nasikia. Lakini viungo vyote vilikuwa vifanyi kazi. Kwa niseme kwamba hiyo nilipatwa na ugonjwa kama wa kuparalyze vile. Ingawa sasa sijajua ni ugonjwa gani mpaka saa hizi. Ila wazazi wangu walijitahidi kunipeleka hospitali. Hiyo hospitali nilikaa zaidi ya miezi kama 4 au 5. Muda huo bado nimeparalyze. Wamevumilia we mpaka mwisho wa siku wao wakafika mara wakakata tamaa, wakaamua kuniondoa wakanirudisha nyumbani nikiwa na hali ile ile. Nimeendelea kukaa katika hali ile ile, na kama mnavyojua wakajaribu kwenda kwa wataalamu huko tena ikashindikana, wakanirudisha nyumbani. Waliponirudisha nyumbani mazingira yako vile vile, hakuna chochote kilichobadilika. Lakini kadri zilivyo siku zilivyoenda, wengine wakaamua wakamshirikisha Mungu, wakashirikisha watumishi wa Mungu, wakawa wanaomba, wakawa naomba, wakawa naomba. Mwisho wa siku mazingira yangu yakabadilika mpaka nikawa katika hali hii ambayo mtazamaji ananiona nayo. Mimi kama mimi ilinitengenezea mazingira magumu kwanza. Kuanza kuzoeana. Yaani mwenzangu alikuwa anatembea na mimi nilikuwa natembea, saizi anatembea mimi sitembei. Kwangu ilikuwa ni changamoto kidogo, sikuizoea. Lakini pia sio kwangu tu, hata walimu. Baba yangu alinipeleka shule kwa sababu alikuwa amenijitolea, hawanipeleka halafu jioni anarudi kunichukua. Hawa ananipeleka jioni anarudi kunichukua. Lakini kwa sababu ya mazingira, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kujinyanyapaa mwenyewe. Kujinyanyapaa mwenyewe. Nikakaa kama mwaka mmoja hivi, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, baba kaanza process za kunirudisha shule tena. Tayari sasa hapo mimi niko tayari, nishakubaliana ile hali. Sijinyanyapai tena. Kwa sababu namshukuru Mungu nimpata mama yangu ambaye yani sijui nimsemeje. Yani yeye alikuwa ananihamasisha ananiambia kwamba lazima ukubaliane na hali. Ilishatokea, haiwezi kubadilika. Kwa lazima ukubaliane nayo ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yale maneno yakawa yananitia moyo, na wale watoto wazima ambao kwa sababu na mimi nilikuwa ni mdogo, nilikuwa nacheza nao nyumbani. Nikafika mara nikajiona kumbe na mimi ni kawaida kama watu wengine. Baada ya kumaliza elimu ya msingi kwanza, nilipangiwa sekondari. Leo sekondari niliyopangiwa, nilipangiwa sekondari moja ya iko mkoa wa Shinyanga. Wakati huo mazingira iliyokuwa nayo yalikuwa kwa wengine yalikuwa ni mazuri, ila kwangu mimi yalikuwa ni magumu. Kama mnavyojua mazingira ya shuleni, hususa miundombinu ya vyooni na miundombinu ya mabafuni ndio ilikuwa ni changamoto kwangu. Baada ya kuwa ni changamoto kwangu, nikazungumza na mkuu husika wa hiyo shule, akawa ameniambia mwenyewe. Kwanza aliponiona tu alisema, mwanangu, hii shule huiwezi. Nikamwambia niruhusu niondoke. Akaniruhusu nikaja nikarudi nyumbani mimi mwenyewe, kwa sababu kusoma ilikuwa ni kiu yangu na ni hamu yangu. Nikachukua hatua ya kutoka kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nikanyanyua miguu kutoka Kigoma, kutoka Kasulu kwenda Dar es Salaam. Naondoka Dar es Salaam, sijui naenda wapi. Sijui nikifika Dar es Salaam nitafikia wapi. Nimesema liwalo na liwe, itaeleweka huko mbele ya safari. Nikaenda. Nilipoenda nikasema hata nikienda kwa wale ambao wanahusika na elimu wataniuliza unataka shule gani.
Nikaenda kuuliza kwanza, nikaenda tu nikapita shule moja inayoitwa Pugu, nikapita pale. Nilipopita pale, lengo langu tu napita tu kama vile na survey tu, nikapita kwenye kantini ya chakula, kama najifanya nakula, kumbe nataka niangalie, je, inaweza kamudu mazingira yangu? Baada ya kuwa hivyo, nikakutana na mwalimu ambaye kiukweli alinisaidia. Alinisalimia, nikazungumza naye, akaniuliza umetoka wapi, akaniuliza unaenda wapi, nikamwelezea. Nilipomwelezea akaniambia mazingira haya yanaweza kukufeva bali. Lakini mwisho wa siku hitimisho likapatikana, nikapata shule. Neno langu kwa viongozi wa kitaifa wa NCCR Mageuzi, moja ni kuwashukuru kama nilivyokuambia, kuniamini, kunipitisha mimi ndio kuwa mgombea wao, kwa sababu chama hiki kilikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanataka, ila mimi ndo nimepitishwa. Cha pili, wasinitupe mkono. Cha pili, waendelee kuniunga mkono, waendelee kusimama na mimi mpaka mwisho wa zoezi hili. Cha tatu, hiki chenyewe namuomba kila Mtanzania, sio kwa viongozi wangu wa kitaifa upande wa chama, sio kwa viongozi wa chama fulani. Yani hili lenyewe namuomba kila mwananchi, haijalishi ni mgombea au sio mgombea, mwenye moyo wa kupenda, awe ni mbunge, awe ni waziri, awe ni rais anagombea urais kutoka kwenye chama kingine, awe ni mfanyakazi, awe ni mfanyabiashara, awe sio mfanyabiashara, kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Kwa nini nasema kwamba chama cha NCCR Mageuzi kimeniamini? Kimemwamini mtu ambaye hali yake kwanza wengi hawa, yani asilimia ya jamii haikubali, lakini pia imemwamini mtu ambaye ana changamoto ya uchumi. Yani mpaka saa hizi unapoongea na mimi, ukiniuliza kwamba ukiwauliza NCCR Mageuzi kwa nini walikubali kumpitisha Yohana Benjamin Kasimba kuwa mgombea wa NCCR Mageuzi, wakati wagombea wote wanatakiwa wawe ni watu ambao wana uwezo wa kwao wenyewe binafsi, utabaki na maswali. Nitakwambia tu kwamba ni Mungu aliamua kupita kwao tu wakanipitisha. Ninachokimaanisha namaanisha kwamba yule ambaye moyo wake wa kupenda nao, maana hapa ninapozungumza sina hata gari ya kutembelea kufika kwenye jimbo langu ili nifanye kampeni, sina. Sio gari tu, hata pesa sina. Ila kwa kuwa tulishakubaliana na wenzangu ambao wananiunga mkono kwamba iwe kwa gari, iwe tuna gari, iwe hatuna gari, iwe tuna baskeli, iwe hatuna baskeli, iwe tuna pikipiki, hatuna pikipiki, kampeni lazima ipigwe. Wanasema kwamba ili mtu akukubali lazima ujikubali kwanza wewe. Ili mtu akuamini lazima ujiamini wewe kwanza kwamba hiki kitu nakiweza. Ndicho kimenipa nguvu. Na mpaka saa hizi ujasiri na nguvu nilionayo, nakwambia kwamba jimbo langu hili ni halali yangu. Yaani hao wengine wote wanisamehe bure tu. Bwana mgombea urais Haji Hambali Hamis. Kwa ni mgombea ambaye nimekubali, nimetokea kumpenda. Kama endapo Mungu atampa neema ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 hadi 2030. Kwa nini nasema hivyo? Ni mtu ambaye anatekeleza itikadi ya chama. Itikadi ya chama inasema utu kwanza. Yaani haina kitu kingine. Yaani neno utu ndo limebeba NCCR Mageuzi. Kwa nini nasema hivyo? Ni mtu ambaye hana makundi. Yaani yeye anampokea kila mtu. Kama nilivyotangulia kusema, sikuzaliwa hivi. Lakini nilipozaliwa hivi, kabla ya kuwa hivi, nikiwa ni mzima, nikifanya kosa mama yangu alikuwa ananichapa. Nikifanya kosa baba yangu alikuwa ananichapa. Lakini baada ya kupatwa hali hii, nikifanya kosa nilikuwa sichapwi. Walikuwa nichapi kabisa. Wananiacha na mimi mwenyewe najijua kwamba hapa nimefanya kosa. Lakini mama yangu ndio aliendelea kunichapa. Na kunichapa kwake, baada ya kutumia fimbo, alikuwa anatumia kunifinya, ananipiga vinyungutu. Yani moja kwanza alikuwa ananiambia kosa langu kwamba mwanangu umefanya 1 2 3. Sasa nakuchapa, nakupa adhabu. Kwa kuwa fimbo hawezi kuchapa, akitafuta mara pa kuchapa fimbo hamna, anatumia kufinya vinyungutu. Ananifinya we, ananifinya we. Lakini mwisho wa siku vinyungutu vyake ndo vimenifanya niwe jinsi nilivyo, mtazamaji anavyoniona. Angeniacha ni kwanza ningejinyanyapaa mwenyewe. Kwanza yani ningekuwa ni mtu ambaye yani wa mayai mayai fulani hivi. Lakini saa hizi kwa mfano, Mtu anitukane, mtu afanyeje, yani hanibadilishi. Mimi naona ni kawaida. Yani alivyonitukana mimi hajanitukana kwa sababu ya hali nilionayo. Yani amenitukana au amenisema kama ambavyo anaweza kumsema mtu mwingine yoyote. Ndivyo ninavyoamini mpaka saa hizi. Ambacho naomba Watanzania wenzangu, hususan jimbo la Kasulu Vijijini. Mimi Yohana Benjamin Kasimba, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini. Inawezekana nisipate bahati ya kufika kwenye kila kijiji, kama nilivyotangulia kusema kwamba vitendea kazi nilivyo navyo kwangu ni duni. Yule mwenye moyo wa kupenda ambaye ataisikiliza interview hii anipigie kura, nichague mimi. Mimi nachokiamini, kila mbunge anapendwa, hata waliopita wanapendwa, ila mnaangalia matendo ya kwao yanawashawishi muendelee kuwa nao. Wale ambao hayawashawishi ndio maana mmewakataa, mpaka wengine kwenye vyama vyao wamekatwa. Kilichowafanya wakatwe, wajumbe hawajalizishwa na utendaji kazi wao. Kwa nawaomba wananchi wa jimbo la Kasulu Vijijini, mara popote mlipo, madam mnajijua uko ndani ya jimbo la Kasulu Vijijini, tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, umpigie tiki Yohana Benjamin Kasimba akuwakilishe bungeni. Na ukishanichagua, kazi ya kwanza nitakayoifanya, naenda kuapa, nikishaapa narudi jimboni. Napita kijiji kwa kijiji, nakaa na wananchi husika na uongozi wa kijiji husika, tunajadili changamoto za eneo husika au za kijiji husika. Basi mimi ni Yohana Benjamin Kasimba. Ninaomba neno moja tu kwa wale ambao wanagombea urais, wana uhuru wa kupigia kura mahala popote ndani ya nchi hii. Tarehe 29 mwezi wa 10 2025, wote waje jimbo la Kasulu Vijijini wampigie Yohana Benjamin Kasimba kura ya ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.